Sasa kanisa la makanisa mengi na walokole wengi wanakuja kanisani too much praying, wanaomba sana na kufunga sana, lakini lazima uanze kujifunza namna ambavyo vitu vinaenda. Kuomba tu peke yake na kufunga sana bila kujua the law principle na mambo ambayo yanakuzuia, wakati mwingine utaendelea kuomba kwa muda mrefu na hakutakuwa na matokeo. Lazima ujue namna ambavyo vitu vinafanya kazi. Haleluya. Kwa hiyo sasa hapa nasema wote tumezaliwa kuwa washindi, na sayansi na sheria ya uumbaji inathibitisha. Lakini ili kuwa mshindi ni lazima upange kushinda kuwa mshindi, lazima ujiandae kuwa mshindi, na lazima utazamie kuwa mshindi. Anasema Napoleon Hill katika kitabu chake cha The Law of Success. Sasa nataka kuangalia mambo machache hapa kwamba kwa mujibu wa kitabu cha Waefeso una kitu cha kuvua katika maisha yako. Katika maisha yako ya kawaida una kitu cha kuvua na una kitu cha kuvaa. Mimi sikufikiri kwamba Musa ambaye Mungu alimuokoa katika kisafina na namna ambavyo Mungu alikaa naye na kumlinda, lakini alipokutana na Mungu alipaswa kuvua kitu kwenye maisha yake na azaliwe awe mtu mpya ili aweze kubeba the mighty power, nguvu ile ya kimbingu, a very divine power ambayo atatembea nayo kwenda kwa wana wa Israel na kubadilishwa attitude yake. Alikuwa mtu aliyeelimishwa. Kwanza alisoma katika elimu ya Kimisri sana, alisoma katika nyumba ya Farao, alikuwa prepared kurithi ufalme. Kwa hiyo alisomeshwa na digrii nyingi na elimu kubwa ya nyumba ya Farao wakati ule. Lakini alienda katika nyumba ya baba mkwe akawa anachunga hao kondoo, na Mungu anamwambia vua viatu vyako, maana mahali usimamapo hapa ni mahali patakatifu. Na ghafla nguvu kubwa ikageuka pamoja naye. Fimbo ile ile aliyokuwa anafukuzia kondoo ni fimbo ile ile alinyoosha juu ya bahari, bahari ikagawanyika. Lakini mambo makubwa yaliyofanyika katika nyumba ya Farao. Sasa nachotaka kuzungumza hapa, nasema ni lazima kuishi kulingana na mambo ambayo unataka kuyafanya katika maisha yako. Unaweza ukaishi kulingana na mambo ambayo unataka kuyafanya, na wakati mwingine hayo unayotaka kuyafanya hayakuwepo kwenye maisha yako.